Mtoto mmoja kati ya 160 huugua ugonjwa wa akili autism kote ulimwenguni, huku asilimia 80 wakipata fahamu ya hali hiyo wakiwa wachanga. Wengi wa watoto hawa huzoea kuishi kwa mtindo fulani wa maisha, na pindi tu utaratibu huo unaokosa, basi huenda wakaathirika kimawazo na hata kupata tatizo ya kutulia mahali pamoja. Huyu hapa ni Moses mwenye umri wa miaka 19 anayeugua ugonjwa wa autism, na kwa mtazamo utagundua kuwa hali yake ni tulivu na anayefanya kitendo tu anapoagizwa. Kabla ya mkurupuko wa ugonjwa wa korona, Moses alikuwa mtoto mchangamfu pasi na kuwa alienda shule kila siku na alipata mazoea ya kuamka kila asubuhi na kujitayarisha kwenda shuleni, lakini baada ya janga hili imekuwa tatizo kwake kuelewa sababu ya kutoenda shule.
So he has nowhere, he has nobody apart from us. So we are trying our level best to communicate COVID-19, but that's it for him. He doesn't know what has happened, and his regular routine has been cut short.
Lily Oyare ambaye ni mwanzilishi wa wakfu huu ambao huwasaidia watoto waliokosa makwao ananieleza kuwa imekuwa tatizo kwa wasaidizi hapa kumwelezea Moses sababu ya kubadilisha ratiba ya shughuli alizofanya kila siku, ikizingatiwa kuwa hali hii humfanya mtu kuwa na wasiwasi unaosababisha kuwa na tabia zisizo za kawaida. Mita chache hapa tunampata Dora Awino, mama ya mtoto anayeugua ugonjwa huu, na anaeleza kuwa amekuwa na wakati mgumu kumtuliza mwanawe kwa nyumba kwa siku nzima, hali ambayo imekuwa ngumu kwa mwanawe kuelewa.
Particularly like now the Down syndrome children, they are so huggy all the time, hanging around you, feeling loved and all those things. So we are trying our level best to raise up our hands. So they're getting confused. What is happening? I want to hug you. So we are really trying.
Dora ananieleza kuwa mwanawe huamka kila asubuhi kama alivyozoea na kuagiza kupelekwa shuleni, na baada ya kugundua kuwa haendi shuleni, basi yeye huzua fujo na kumlazimu mamake kumtuliza kwa kumpa dawa.
She'll wake up very early. You'll tell her, "Mama, go back to sleep." She wouldn't want to go back to sleep. So you'll prepare breakfast at 6 in the morning. So she'll have breakfast at 6 in the morning. Then she'll realize after breakfast we're not going anywhere. So she'll sit, try watch TV. She watches TV very passively. So that's why you'll even find it's off at this time. It's very passive. She will not sit to concentrate and watch and see something.
Huku dunia ikiadhimisha siku ya autism hii leo, wazazi kama Dora wanatumai kuwa kungekuwa na mafunzo ya jinsi ya kumtuliza mwanawe mtandaoni, ikizingatiwa kuwa mwanawe sasa hawezi enda shuleni kupata mafunzo hayo. Jiji na Magondu, K24, saa 1.